Hivyo basi, kupitia kwenu, napenda nitumie fursa hii kuzungumza na Watanzania hususan kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu taifa letu. Na nianze na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita, na nataka niseme awamu ya sita haikutokana na uchaguzi, haikutokana na chama chengine cha siasa, imetokana ndani ya Chama cha Mapinduzi, imetokana na uongozi uliokuwepo awamu ya tano. Awamu ni maneno tu, kugawa, huyu alikaa, huyu alikaa, lakini mambo ni yale yale. Kwa maana hiyo niseme mwelekeo wa awamu ya sita ni kuendeleza mengi mema, kudumisha mema yaliyopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mema mapya. Na ndiyo maana halisi ya kauli mbiu yangu ya kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sio kazi inaanza sasa, hapana. Kazi ilishafanywa, tunaendelea. Lakini nitumie fursa hii kueleza japo kwa ufupi vipaumbele vya serikali ambayo ninaiongoza. Moja, tutaendelea kuenzi tunu za taifa ambazo ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, uhuru au uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini mbili, tutaendelea na jitihada za kukuza uchumi mkuu na kuutafsiri katika uchumi wa watu ili kupambana na kuondokana na umaskini. Tatu, tutaendelea na jitihada za kupambana na rushwa, uhujumu uchumi, wizi, ufisadi na ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Nne, tutaendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma huku tukisimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya wafanyakazi. Tano, tutaendelea kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, mfumo thabiti wa elimu unaofundisha elimu lakini elimu ya ujuzi kazi na ubunifu, lakini pia upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote. Sita, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini. Lakini jengine, tutahakikisha tunakamilisha miradi ya kimkakati na kielelezo yote pamoja na kuangalia uwezekano wa kuibua miradi mipya. Tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutekeleza kikamilifu lile jambo letu la blueprint. Lakini vile vile mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali. Tutaboresha mazingira ya uwekezaji, kuvutia mitaji kutoka nje kwa maana ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaendelea kukuza mahusiano yetu kimataifa. Ndugu zangu, katika yote mambo 10 nadhani niliyoyataja, yote haya yalikuwa yanafanyiwa kazi katika awamu ya tano na awamu ya sita tunaendelea nayo. Kitakachoendelea hapa ni kuboresha hapa na pale. Na ndio maana mmeona wakati nimeunda baraza la mawaziri ni wale wale, nimewazungusha tu, huyu nenda huku nenda, kwa kuboresha utendaji na kukuza ufanisi wa mambo. Lakini vivyo hivyo nitaendelea katika ngazi nyingine, nitaboresha pale ninapoona pamelega paboreshwe, lakini hata katika utendaji kuna mambo tarekebisha ili kuboresha na tuende vyema na safari ya haya mambo niliyoyasema. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana.
Kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja. Nimekuwa nikifuatilia mijadala yenu bungeni. Ni mijadala ambayo haina afya kwa taifa letu. Naomba sana kipindi hiki, ndugu zangu wabunge, tunatakiwa kupitisha bajeti za sekta mbalimbali, bajeti ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naomba jikiteni sana huko, mjikite sana huko. Mengine tutayazungumza siku zinavyokwenda, lakini niombe sana tufanye kazi kama bunge linavyotakiwa kufanya kazi. Baada ya kuzungumza hayo, nigusie kidogo masuala ya ugonjwa wa korona. Na kama mnavyokumbuka, katika hotuba yangu ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, nilisema kuwa nitaunda kamati ya kunishauri kuhusu hatua tunazoweza kuchukua kama nchi ili kujikinga na janga la korona. Nataka niwape taarifa kwamba tayari nilishaunda kamati hiyo na ni punde hivi nitakaa nao pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha ili tuone tunakwendaje na tunakwenda vipi na mambo hayo. Lakini wakati kamati ikiendelea kufanya kazi, niwaombe viongozi wetu wa dini, kama nilivyosema, maneno yenu yanaingia moyoni na hayakai kichwani kwenda kupata confusion, lakini yanaingia moyoni na yanatulia. Kwa hiyo niwaombe kuwahimiza waumini wenu kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya, zote zinazotolewa kama kunawa mikono kwa sabuni, kusafisha mikono kwa maji tiririka, kuepuka msongamano, kutumia vitakasa mikono, lakini pia kwa wale walio kwenye hatari za maambukizi basi waweze kutumia viziba pua na mdomo ili kuweza kujikinga. Waheshimiwa viongozi wa dini, mlifanya kazi nzuri sana mwaka jana tulipotangaza kwa mara ya kwanza uwepo wa ugonjwa huu. Mlisimama na kutoa elimu kwa waumini wenu, elimu ambayo ilifanya maradhi haya yakimbie kwa haraka sana. Hivyo basi niwasihi kasi ile ile ya mwaka jana itumike sasa, kwani mfumo wa maradhi haya ni wa kupanda na kushuka. Mara yapo, mara hayapo, mara yanakuja. Wenyewe wanasema hit 1, hit 2, hit 3. Tuko kwenye hit 3, hatujui hiyo ya 4 itakujaje. Ingawa Tanzania hatuna tishio kubwa la aina hiyo, lakini yapo. Kwa hiyo niwaombe, lakini mbaya zaidi ni kwamba kila hiyo hiti inapokuja vidudu vinabadilika, vinakuwa vya aina nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie kusema na waumini kujikinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Nami niwaahidi, kamati ikimaliza kazi nitatoa taarifa au taarifa zaidi, ili kwa pamoja tushirikiane kwenye hali hii, ili taifa lisipoteze nguvu kazi muhimu kutokana na janga hili, pamoja na kuokoa makundi yaliyo kwenye hatari ya maambukizi. Waheshimiwa viongozi wa dini, niwaombe muendelee kuliombea taifa letu. Endeleeni pia kutoa mafunzo ya kiroho na kimaadili kwa Watanzania ili waachane na vitendo mbalimbali viovu ikiwemo wizi, ubadhirifu, rushwa, uzandiki. Hili nataka nilipigie mistari. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna uzandiki mkubwa sana. Kila mtu anazua lake, kila analofikiri kichwani kwake anaweka kule na kuwaaminisha watu, wananchi, mambo kadhaa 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 kadhaa. Niombe sana viongozi wa dini, mliniahidi au mlituahidi viongozi wa serikali mtakuwa nasi bega kwa bega. Naomba simameni mlipige vita hili.
Sisi tutafanya, lakini mkifanya nyinyi, Mungu anayasukuma kwa haraka zaidi. Kwa hiyo naomba sana mtusaidie kwenye maeneo hayo, na halikadhalika mkemee yote yanayokwenda kinyume na maadili na tamaduni zetu.